Karibu sehemu ya pili ya simulizi Pesa Chafu. Katika sehemu ya kwanza tulishia pale ambapo Inspector Anna aliingia ndani ya chumba cha mahojiano alikokuwa akihojiwa Bwana Daudi, na Inspector Anna alivyoingia mara pale alizima kamera, akazima na kinasa sauti. Sijui kama hakuzima hata Bwana Daudi, maana akili zake zinamtoshaga mwenyewe. Na ndo wakati huo ambapo ilisikika sauti kwa nje ikisema, sasa huyu ndo anafanya nini? Alisikika Afande Ngowo akiuliza. Ngowo aliuliza, bwana, nini kiliendelea? Ungana nami katika sehemu ya pili nitakujuza. Mtunzi ni Amani Hussein Kigoye, msimuliaji wako ni mimi Director Owen, wote kutoka hapa Simulizi Mix Entertainment. Unatupata kupitia nambari 0677 062 012. Simulizi mwendelezo wake unapata kupitia YouTube channel ya Simulizi Mix, lakini unaipata kwa haraka zaidi ndani ya SMX app kwa sababu huko inakuwa inapatikana yote mpaka mwisho kabisa. Ungana nami sehemu ya pili tujue nini kiliendelea. Kuna nini kwani? Kigoye naye ilimbidi amuulize Ngowo. Kazima maiki, kazima kamera, sasa tutajuaje kama jamaa anazungumza ukweli? Ngoja tunachotaka kufanya huko, maana hatuwezi jua. Yaani mimi nilikwambia kwamba haya mambo ya wanawake bwana kwenye kazi kama hizo waga hayafai kabisa yani. Ona, kwanza makaki mipasho mipasho tu alafu eti anamlegezea mpaka jicho. Huku Ngowo akiwa anamtizama Inspector Anna aliyekuwa akizungumza na Daudi ndani ya kile chumba. Alionekana Daudi akimtizama Anna kisha akaitazama ile flash na kujikuta kama anaanza kugundua kitu fulani hivi baada ya kuiona ile flash. Umegundua kitu eh? Analiuliza. Daudi alikataa kwa kutikisa kichwa chake na macho yake bado yakiwa hapo kwenye ile flash. Kuna kitu unanificha Daudi. Amini kwamba hii kesi itakuangukia wewe kama hutokuwa tayari kuzungumza ukweli. Hakuna ninachofahamu mimi. Sawa. Huku Anna akichukua ile flash na kuiweka mfukoni. Nini kile? Ngowo alimuuliza Inspector Kigoye. Kigoye aliishia kumtizama tu Ngowo bila kuzungumza chochote na kurudisha macho kwenye kile chumba alichokuwa yumo Anna na Daudi. Kwa nini uliamua kumpiga risasi bosi wako? Kiukweli hata sifahamu chochote kile na sijui kwamba ilikuwaje usiku wa jana. Usiku wa jana? Anna aliuliza huku akitoa ishara kwa wenzake watulie, maana alionekana Kigoye kama anataka kuja kuingia kwenye kile chumba. Ndiyo, jana usiku, maana nakumbuka kama kuna mtu alini... Lakini ngoja kwanza. Huku akiwa anafikiria jambo fulani, ilimbidi Inspector Anna atulie kumtazama Daudi usoni kwa umakini, maana alihisi kama kuna kitu anataka kuzungumza na inawezekana likawa ni jambo lilokuwa na ukweli kwenye kichwa chake. Shida ni hiyo flash hapo. Na nadhani ndio ilikuwa misheni yao hao waliokuwa wamekuja kumpiga risasi mzee Kasa. Daudi aliongea huku akiwa anatizama kwenye kioo ambacho nje yake kulikuwepo na Ngowo na Inspector Kigoye na kamishina wa jeshi la polisi aliyekuwa ametulia tu akifuatilia kinachoendelea kule chumbani. Ni misheni kubwa sana ambayo inashikilia watu maalum na watu maarufu sambamba na viongozi wakubwa serikalini. Daudi alizungumza huku akiwa amegandisha macho yake kule kwa kamishina wa jeshi la polisi. Unamfahamu yule ambaye amekwenda kumuua mzee Kasa kule hospitali? Anna alizungumza akiwa anawasha maiki na kamera kwa ajili ya wenzake wapate kuona vizuri sura ya Daudi kwa ukaribu kabisa ili wapate kusikia. Ile kamera ilivyowashwa tu ilikuwa ikionyesha zaidi Daudi usoni na macho yake ili wapate kujua kama kweli alichokuwa anakizungumza ni cha kweli ama anadanganya. Kati ya wale askari waliokuwa wakishuhudia lile tukio, wengine walikuwa ni wanasaikolojia na sio wao tu waliokuwa wanatazama lile tukio, maana hadi wakubwa wengine na wao walikuwa kwenye ofisi zao. Kwa nini viongozi hao wakubwa wa jeshi la polisi walikuwa wanatazama hayo mahojiano? Na huyo mzee Kasa alikuwa ana cheo gani jijini na kwa nini wengi walikuwa wanafuatilia kesi yake? Nadhani hilo swali nalo linaweza kukuumiza kichwa msikilizaji, lakini ya nini ufanye hivyo na wakati safari ndio kwanza imeanza? Huu moto bwana, nadhani unaweza ukasema hata ule moto uliowashwa na Mr. na Mrs. Kigoye haufiki hapa. Huu bwana, kuna matukio ya kuchanganya kichwa, yanakubidi utulie na ufuatilie kisawasawa, maana kuna watu walikuwa wanatumia akili kuzidi hata Mr. and Mrs. Kigoye. Nini kilifanyika? Je, Daudi anataka kumweleza nini Inspector Anna? Tulia, tulia, tunaenda simulizi yetu hatari ya kipelelezi na kijasusi kutoka kwa Dr. Amani Hussein Kigoye. Maana sasa inabidi tu apewe cheo chake cha udokta ambacho alipewaga kipindi kile akiwa yuko shule ya msingi na rafiki yake kipenzi wa enzi hizo aliyetokea Sumbawanga wakati wakiwa huko mkoani Katavi katika shule ya msingi Mwangaza.
Baraka Po, ama unaweza kumuita BP, aliweza kumpatia Amani hilo jina kutokana na uwezo wake wa kuandika hadithi na kufaulu somo la hisabati kufikia hadi kuongoza wilaya nzima. Hayo ni ya mwandishi wa hii simulizi, ila nadhani kwa mwendo wa vigongo anavyovishusha hapa, basi hakika hiki cheo kitamfaa kabisa. Simfahamu, lakini nahisi ndio ambaye nilikutana naye siku moja kabla ya tukio. Daudi aliongea akiwa anamtizama Ana. Unafahamu nini kuhusu ile flash? Kumbukumbu imekata, lakini naweza nikasema kwamba ndio chanzo cha mauaji na ndio itakayosababisha mauaji mengine mengi sana. Nisikilize kwa makini Daudi. Najua kwamba unafahamu kila kitu kuhusiana na flash, lakini hutaki kuniambia ukweli. Inspekta Anna alizungumza akiwa anaitoa tena ile flash na kuiweka mezani. Taratibu Daudi aliitazama kisha akawa anaikazia macho na kujikuta akizungumza neno kwa sauti ya chini kabisa iliyokuwa imejawa na hisia kali usoni. Pesa chafu. Daudi alizungumza huku macho yakiwa kwenye ile flash. Haraka Ana akatoa ishara ya kwamba wakae tayari na waje wamtoe Daudi kwenye kile chumba, kisha yeye akawa anasimama na kutoka nje ya kile chumba huku akiwa anapishana na wakina Ngowo wakienda kumchukua Daudi. Ana maana gani? Kigoe alimuuliza Inspekta Anna. Pesa chafu. Kuna jambo ambalo limejificha nyuma ya hii mission, inaonekana kwamba ni mission ya watu wakubwa na hatari sana. Ana alizungumza akiwa anakwenda kuchukua kizibao maalum cha kuzuia risasi na kukivaa. Sasa kwa nini tusidili na huyu tu mpumbavu? Bado kumbukumbu yake haijakaa sawa. Huku Ana akimrushia Inspector Kigoe kile kikoti cha kuzuia risasi. Tunakwenda wapi sasa? Nifate, nadhani itakuwa ni sehemu muhimu sana na hatua yetu ya kwanza kuweza kujua chanzo cha kiini cha ile tatizo ni nini. Huku akiwa anatizama bastola yake na kugundua haina risasi za kutosha, walianza kukusanya risasi na kila mmoja akiwa anabeba bastola mbili mbili huku akiwa anaendelea kupeana maelekezo hapa na pale kuhusiana na ile kesi ya Daudi. Marango naye akaja huku akiwa anavaa kile kikoti cha kuzuia risasi na kuanza kuchukua naye silaha zake. Unahitajika kuwa salama muda wote utakao kuwepo kwe. Hakuna ulinzi wala msaada wote ule wa kuweza kulinda kwa twendako. Ana alizungumza akiwa anamtizama Ngowo usoni na kusimama mbele yake. Ngowo alibaki akimtizama Ana bila kutia neno lolote, maana alijua fika kila siku huwa anamuona kama mtu legelege tu asiyekuwa mtulivu kwenye misheni. Walianza kutoka nje huku akiwa wako kamili kwa kila kitu, maana walikuwa wamejikoki kisawasawa kwa ajili ya huko walikokuwa wanaenda. Upande mwingine alionekana yule kijana aliyekuwa amepambana na Inspector Anna akiingia ndani huku akiwa anahema na kuvua begi lake lililokuwa liko mgongoni. Alitupia begi kwenye sofa na hata kabla hajapiga hatua kwenda mbele alionekana mbwa wake akiwa anakuja kumpokea. Jamaa alichumana kumpokea huku akimbusu na kuanza kumchezea chezea manyoya yake. Alimbusu huku akiwa anasimama naye huku akiwa anaendelea kumchezea manyoya na kwenda kukaa kwenye sofa. Alimweka pembeni ule mbwa kisha akavuta begi lake na kulifungua. Alitoa chakula maalum alichokuwa amenunua kwa ajili ya mbwa wake kisha akampatia na kumwekea kwenye sahani iliyokuwa mezani. Alikuwa amenunua hicho chakula maalum kwa ajili ya mbwa ambacho kina mchanganyiko wa nyama na vyakula vingine. Yule mbwa alionekana kufurahia kile chakula na kwenda kuanza kula juu ya meza huku akitikisa mkia wake. Jamaa alimtazama mbwa kisha akamshika kichwani na kufanya kama anampapasa manyoya na kunyanyuka huku akiwa anabeba lile begi lake. Moja kwa moja akaenda nalo mpaka chumbani kwake. Alipofika chumbani akalitupia lile begi kitandani na kuanza kuvua nguo zake taratibu huku akiwa kama anafikiria jambo fulani hivi kichwani mwake. Huyu kijana ni nani na anataka nini na kwa nini alikwenda kumuua Mzee Kasa? Hatujui, ila tuzidi kufuatilia basi tutaweza kujua kwa nini aliamua kufanya hivyo na tutaweza kumjua yeye ni nani. Alikwenda moja kwa moja kwenye kabati lake kubwa na kufungua drawer moja iliyokuwa imejaa bastola ndogo zilizokuwa zimeshiba risasi za kutosha. Alizitazama kwa muda kisha akachukua bastola mbili na kuzikoki na kuziweka kitandani huku akiwa kama anahisi kuna kitu kinataka kutokea kwa wakati ule. Ilionekana gari ndogo ya Inspector Anna ikipaki nje ya nyumba moja kubwa huku ndani yake akiwemo Ana, Kigoe pamoja na Ngowo, huku akiwa wako makini kweli kweli. Ilikuwa ni mchana lakini kulikuwa kuna hali ya kiwingu fulani hivi, huku mvua ikiwa inanyesha ile ya taratibu tu ya kumfanya mtu alale hata kama ni mchana. Ngowo, utaenda kushoto. Kigoe utaenda kulia, acha mimi niingilie mlango wa mbele. Unahakika kwamba tunaweza kupata ukweli?
Kigoe aliuliza akiwa na cheki silaha zake. 100%. Hatuna muda wa kupoteza, twende ndani. Ngowo aliongea akiwa anataka kufungua mlango. Akili zaidi kuliko nguvu na hutakiwi kuwa na haraka. Ana aliongea na kumfanya Ngowo asite kufungua mlango na kubaki akimtizama Ana. Kisha kila mmoja alifungua mlango wa gari na kushuka huku akiwa huko makini sana, na kila mmoja akienda alikokuwa anatakiwa kwenda. Hakuna aliyetaka kupoteza muda, maana walishapewa maelekezo yote na Ana, na walishaambiwa kwamba nini kinatakiwa kifanyike kipindi watakapofika kwenye hiyo nyumba. Ngowo alikwenda alikokuwa anatakiwa kwenda sambamba na Kigoe pia, huku Ana akiwa anaelekea kwenye ule mlango wa kuingilia ndani kwa mbele. Huku nako ndani alionekana jamaa akiwa amekamata zile bastora zake, huku akiwa kama kwenye machare fulani hivi anamcheza kichwani mwake na kuhisi kama kuna watu wanamuinda kwa nje. Alisimama usawa wa mlango wa kutokea chumbani na kuwa kama anatega sikio kupata kujua nini kilichokuwa kinaendelea huko nje. Alisimama kwa muda kisha akapata kujua hakuna aliyekuwa yupo sebuleni. Akaushika ule mlango na kuvuta kwa kufungua taratibu kabisa. Alichomoka kama mshale huku akitanguliza zile bastora zake mbele na kugeukia kushoto kisha kulia kama mtu aliyekuwa na winda kitu fulani hivi. Baada ya kuona kuko shwari, akaanza kushusha ngazi kwenda sebuleni, lakini kabla hajashuka ngazi akatupia macho na kumwona mbwa wake akiwa anaendelea kula. Jamaa aliendelea kushuka huku akiwa yuko makini na silaha zake mkononi na macho yakiwa yanazunguka kila kona ya ile nyumba yake, utasema ndio kwanza anafika humo ndani. Huku nje alionekana Inspector Kigoe akisogea upande wa pili huku akiwa yuko kwenye kutazama kila upande. Alipofika nyuma ya nyumba alijikuta akinyoosha silaha zake kwa kasi na kumwekea mtu usoni. Mkuu, ni mimi Ngowo. Huku na yeye akiwa amemnyoshia silaha mkuu wake. Unatembea vizuri sasa. Yaani mchana wote unataka kusema kwamba hunioni ama? Ngowo aliuliza huku akiwa anashusha zile silaha zake. Shh, kama kuna mtu ndani hivi. Inspector Kigoe aliongea akiwa anatazama ndani alikokuwa amekiona kivuli cha mtu. Huko ndani yule jamaa alikwenda kumchukua yule mbwa wake kisha akambeba na kwenda kumweka kwenye boksi lake maalumu ambalo huwaga anamficha kama ataona kuna dalili za hatari. Baada ya kumweka yule mbwa wake kwenye lile boksi, akaonekana kulichukua na kuliweka kwenye kibegi maalum kilichokuwa na mikanda na kisha alikivaa mgongoni. Akaanza sasa kusogelea mlango huku akiwa amebeba bunduki zake ndogo, kama kuna lote baya litakalotokea basi awe tayari kulikabili. Kwa Inspekta Ana yeye alionekana kusogelea mlango ule na wa kuingilia ndani na kisha kutazama kushoto kisha kulia na ukamata kitasa cha mlango kisha kaanza ukinyonga. Jamaa akaanza kuona mlango ukinyongwa kitasa na ndipo aliposimama na kutazama ule mlango kwa umakini sana. Akatulia kwa bastola zake zikiwa zimekaa standby kwa lolote. Mlango unafunguliwa tu, jamaa akajikuta akitaka kufyatua risasi, lakini alisita baada ya kuona msichana akiingia huku akiwa amelewa. Hebu shusha hizo silaha zako na wewe, yaani kila wakati unakuwa unahisi hatari tu. Yule msichana alizungumza akiwa anatupia mkoba wake kwenye sofa huku akiwa anapepesuka na kwenda kujibwaga na yeye kwenye lile lile sofa alilokuwa ametupia mkoba wake. Jamaa alimtazama yule msichana kisha akaenda kuchungulia nje na akarudi ndani huku akiwa anafunga ule mlango. Alikwenda hadi karibu na lile sofa na kubaki kumtazama yule mwanamke aliyekuwa ameingia akiwa amelewa. Alimtazama kwa muda kisha akalivua begi lake lililokuwa na mbwa kisha akafungua na kumtoa mbwa wake. Yaani huyo mbwa wako bwana ana thamani kuliko mimi mpenzi wako. Yaani kila sehemu nataka kuwa naye lakini mimi waga hata hutamani kuwa na mimi. Yule binti aliongea akiwa anajilaza vizuri kwenye ile sofa. Jamaa hakutaka kuzungumza chochote cha zaidi, alichukua bastola zake na kuziweka kiunoni kisha akamnyoa mpenzi wake na kumpeleka chumbani. Jamaa alikuwa anaonekana ni katili sana, lakini kwa huyu mwanamke waga hana jambo kabisa. Waga hana la kufanya mbele ya huyu mwanamke na mbele ya mbwa wake. Katika hii dunia yeye ana vitu viwili tu, yani mpenzi wake na huyo mbwa wake, na ukitaka mkosane basi we fanya kama unataka kuvizuri hivyo viumbe viwili. I say, unaweza ukafanywa kachumbali ama kitoweo kabisa. Huku kwa Ana alionekana akiusukuma ule mlango na kuingia ndani tena kwa uangalifu mkubwa sana. Alipofika ndani akakutana na michoro kwenye ukuta iliyomfanya baki ameduaa. Alikutana na michoro ya pesa huku ikiwa kama kwenye dimbwi lenye damu, huku ukiwa chini yake kumeandikwa pesa chafu. Ana alitizama ile michoro kwa muda, lakini ghafla akasikia kama kuna mtu akiwa anakimbia upande wa pili. Ana akashtuka na kukamata bastola yake kwa usahihi huku akianza kwenda alikokuwa amesikia hatua za mtu akikimbia. Haraka haraka akafika upande wa pili, akakutana mlango ukiwa unacheza cheza huku ukiashiria kwamba kuna mtu alikuwa ameutumia muda si mrefu. Humu kuna mtu anachezea akili umwe. Ana aliongea akiwa anaufuata ule mlango. Alionekana Ana akiufikia ule mlango na kuusukuma taratibu kwa akiingia ndani na bastola zikiwa ziko mbele kama kitovu cha mtoto mwenye utapiamlo. Alitazama kulia, lakini mara akasikia kama kuna mtu alikuwa anapita kushoto. Akasikia mtu akitoka kupitia mlango wa nyuma. Ana alishtuka na kwenda mbio hadi kwenye ule mlango na kujikuta akibaki ameduaa huku asijue ni wapi huyo mtu alipokuwa ameelekea. Akatuliza kichwa na kuanza kufanya kazi kwa hisia, na ndipo alipopata jibu ni wapi yule mtu alipokuwa amekwenda. Akachomoka na kwenda hadi usawa wa nyuma ile anataka kutoka tu hivi. Uso kwa uso anakutana na Inspector Kigoye sambamba na Ngowo, na wao wakiwa wanaingia ndani kwa kutokea nyuma ya nyumba. Shit! Alisikika Ana akizungumza baada ya kuwaona wenzake. Kuna kitu cha ziada hapa, sio bure. Kigoye aliongea akiwa anaanza kutazama kuta za ile nyumba. Kuna watu wako ndani. Ana aliongea huku akiwa anamtizama Kigoye. Ngoja kwanza. Kigoye alizungumza akiwa anawatuliza wenzake. Kuna nini? Ngou akauliza. Kuna mtu kama anatembea upande wa pili hivi. Huku akienda kule alikokuwa ametoka Ana. Wakati wote wakiwa wanarudi ndani, lakini Ana akawa kama amegundua kitu baada ya kutazama ukutani na kugundua kama vile kuna spika zilikuwa zimewekwa. Alitazama kwa umakini sana na kutega sikio lake, na ndipo alipoweza kusikia sauti kama mlango na hatua za mtu aliyekuwa akikimbia. Shens, wametuchezea akili zetu hawa. Ana aliongea akiwa anarudi ndani kwa kasi kweli kweli. Lakini hata kabla hajafika mbali, mara wakasikia sauti ya mungurumo wa gari kwa chini, na walipojaribu kutega sikio walijikuta wanaona gari ndogo ikiwa inatoka kwa kasi kwenye nyumba moja ndogo iliyokuwa pembeni ya ile nyumba kubwa. Wakabaki wakishangaa na wasijue ni nani aliyekuwa anatoka kwenye ile nyumba na ile gari. Zaidi wakawa wanaitazama kwa kupitia dirishani. Tumeshachoka kwenye mataa hapa, Ngou alizungumza akiwa anatoka nje, huku wenzake wakiwa bado hawaamini kama kweli waliyemfuata ndiye amewatoroka. Achana naye, nishajua ni hapo kumpata huyu mbwa aliyetutoroka hapa. Ana alizungumza huku na yeye akiwa anaanza kuichunguza ile nyumba. Pesa chafu, alisikika Ana akizungumza huku akiwa anaendelea kuitazama ile flash na kuikagua. Lakini kila akitaka kuifungua alikuwa anashindwa kufanya hivyo, maana kulikuwa kuna password ambayo hakika hakuwa anaijua. Password, Daudi atakuwa anajua kitu kuhusiana na hii flash. Alionekana Ana akiwa anaitazama ile laptop huku akiwa kama anafikiria kitu fulani hivi. Alisimama na kuichomoa ile flash huku akiwa anachukua begi lake na kuiweka kwa ajili ya matumizi ya baadaye. Huyu bwanadada bwana huwa hakubali kushindwa hata siku moja. Huwaga akituliza akili na kuamua kulivalia njuga jambo fulani mpaka apate alichokuwa anakitaka. Kwa hiyo baada ya kuiweka ile flash alienda kuchukua kikombe cha kahawa. Kama kawaida yake tangu utoto wake alikuwa akipewa kunywa kahawa na marehemu mama yake. Alikuwa anapenda sana kuandaa hicho kinywaji. Aliamua kwenda nje ya nyumba yake upande wa gorofani na kuanza kunywa taratibu huku akiendelea kutafakari kichwani mwake. Ilionekana ni kesi ambayo ilikuwa inamuumiza sana kichwa, na kikubwa kilichokuwa kinamuumiza kichwa ni ile flash na yule jamaa aliyekwenda kumua mzee Kasa kule hospitali. Alikaa kwa muda pale nje huku kikombe cha kahawa mikononi na macho yake yakiwa yako makini sana. Zilikatika kama dakika 15 kisha akaonekana kama amegundua kitu fulani hivi na kurudi ndani haraka. Moja kwa moja akaenda kwenye laptop yake na kuanza kuhangaika nayo. Haraka haraka alianza kugugo neno lilokuwa limeandikwa kwenye ule ukuta wa ile nyumba walikoingia na akina Kigoye. Aliandika pesa chafu TZ na kuanza kusikilizia matokeo yake atakayokuja. Ghafla wakati anatazama laptop yake akajikuta anashtuka baada ya kuona alama za pesa zilizokuwa na damu, tena maneno yenye herufi kubwa yakiwa yameandikwa pesa chafu, huku damu zikiwa zinamiminika chini kwenye rundo la pesa zikiwa zimewekwa kwenye mfuko mkubwa. Kumbe. Huku akiwa anasogea na kutazama kwa umakini mkubwa, alibofya lile neno kubwa kisha akalihamisha na kuja kwenye ukurasa ambao ulimtaka aweke password ili apate fursa ya kuingia na kwenda kuangalia kilichomo. Kichwa kikaanza kumzunguka na kujihisi kama kuna kitu hivi alikuwa na feri.
Na kikubwa alichokuwa anakiwaza yeye ilikuwa ni flash tu ile, na ndio inaonekana kabisa ndio yenye ile password. Aliganda kwa muda na kuanza kutafakari nini alishindwa kujua ni nini afanye ili kusudi aweze kupata access ya kuingia kwenye ule ukurasa. Wakati akiwa anatazama kwa umakini akaja kugundua kitu ambacho kilimfanya abaki kushangaa na kuisogelea tena laptop yake na kuikazia macho. Alianza kuona kama ramani ya dunia ikijitokeza kwa juu na kuanza kuonekana kama mistari iliyokuwa ikionyesha vituo ambavyo vina uhusiano na ile pesa chafu. Kichwa kikaanza kumuuma zaidi na kujikuta kichanganyikiwa zaidi baada ya kuona kile kitu. This is the world war, akimaanisha kwamba hii ni vita ya dunia. Alijisemea huku akiwa ameyatoa macho kama mtu aliyekuwa na kitu cha ajabu kweli kweli. Akaona itoshi, akaamua kuchukua simu yake na kumpigia simu Inspector Kigoe ili apate kuona kama ataweza kupata msaada wowote. Bila kuchelewa, simu ilipokelewa na Kigoe alionekana kama alikuwa amelala hivi. Oh, hey, niambie. Safi, sorry kukuamsha ila na jambo moja hapa nataka unisaidie. Oh, jambo gani hilo? Anahitaji ufanye mpango wa kutazama hii link ya hawa jamaa wa pesa chafu. Kuhusu password? No, ni zaidi ya password but kuna kitu nimeweza kugundua hapa. Nahitaji kupata hizi point zinazoonekana kwenye ramani ya dunia. Oh, okay, poa. Kisha Kigoe akakata simu na pale pale bila kuchelewa akatafuta namba ya Shakiru na kumpigia simu. Hey Shakiru. Yes mkuu. Shakiru alitikia huku akiwa anamsukumia pembeni msichana aliyekuwa amelala naye kitandani. Nahitaji unisaidie kitu kimoja hapa na kutumia sasa hivi linki moja hivi uicheki na ujaribu kutafuta password zake. Sawa mkuu. Huku akikata simu na kumpiga kofi yule msichana aliyekuwa amelala naye. Na kuja dakika mbili Akiwa ananyenyuka kitandani na kwenda sebuleni kuliko kuwa na kompyuta yake. Akiwa anafanya utaratibu wa kuiwasha ile kompyuta yake, mara ujumbe mfupi uliingia na alipotazama kwa umakini aligundua ni Kigoe amemtumia linki aliyokuwa amemweleza. I get you, alijibu huku akiwa anachomeka simu yake USB na kuunganisha kwenye kompyuta na kuanza kukaa. Aliacha kwanza kuipasha joto mikono yake na kuanza kuchezea kompyuta kwa umakini sana. Alifanya kama alivyoelezwa na baada ya muda yeye aliweza kuona kile alichokuwa amekiona Ana wakati ameingia kwenye ile link. Weak password, ikimaanisha kwamba password dhaifu. Shakiru alijisemea huku akiwa anatabasamu na kuendelea kubofya batani za kompyuta, na baada ya dakika chache Kigoe alipokea simu kutoka kwa Shakiru. Yes, nimekutumia kwenye email yako. Shakiru alizungumza akiwa anakwenda kulala kitandani huku akipokewa na busu hatari kutoka yule mwanamke. Ana akiwa amejilaza kwenye ile meza huku usingizi ukiwa umempitia, mara akashtuliwa na mwito wa simu yake. Aliposhtuka haraka haraka akakamata simu yake na kuipokea. Cheki kwenye email yako hapo. Alisikia Kigoe akiwa anazungumza. Sawa mkuu. Ana aliitikia huku akiwa anakata simu yake. Bila kuchelewa akakamata laptop yake na kuanza kuingia kwenye email yake na kukutana na ujumbe kutoka kwa Kigoe. Nice job, akimaanisha kazi nzuri. Analijisemea huku akiwa anaikopi ile password na kwenda kuingiza kwenye ile link ya pesa chafu. Baada ya kuiweka ile password alitulia kwa muda akisubiri ifunguke na akafanikiwa kweli ikafunguka na ile faili ikawa limefunguka na akajikuta akibaki amedua. Shit! Akipiga meza na kunyanyuka. Asubuhi ya siku iliyofuata alionekana Inspector Anna akiingia kituoni na moja kwa moja alikwenda mahabusu alikokuwa amefungiwa Daudi. Alionekana Anna akiwa mwenye hasira huku mikononi akiwa amebeba ile flash. Wakati akiwa anaelekea kule mahabusu akajikuta na kukutana na Inspector Kigoe akiwa na yeye yuko kasi kweli kweli kwenda alikokuwa anakwenda Anna. Wanahitaji nini haswa? Kigoe aliuliza huku akiwa anamfuata nyuma Anna. Bado hajajulikana, ila inaonekana kwamba kuna kitu ambacho Daudi na wao wanakihitaji. Kivipi wakati Daudi ndiye ambaye aliyemuua Mzee Kasa? Haina tofauti na ile kesi ya mauaji ya mdogo wako mwandishi Amani Kigoe. Walimuua kwa sababu alikuwa na siri ambayo ilikuwa inawaweka hatiani watu wabaya. Ana alijibu, lakini safari alikuwa amesimama kitazamana na Kigoe. Usije ukarudi tena kuzungumzia habari za mdogo wangu na wakati wewe uling'ang'ania kesi angali kuwa hukuwa na uzoefu. Sikiliza inspector, ile kesi ilinihitaji mimi kuliko hata wewe. Na wangesema wakupe wewe ile kesi, basi mimi nadhani hata watuhumiwa wasingepatikana mpaka leo. Unajua nini ambacho kinakufelisha wewe?
Inspekta Kigoe hakuwa na la kujibu zaidi ya kubaki akimtizama tu Ana usoni. Una akili nyingi sana ambazo unataka kuzitumia kwa wakati mmoja tu. Acha kuchanganya hasira, akili na ujuzi kwa wakati mmoja. Na nguvu zinapaswa zitumike pale zinapohitajika tu. Kisha Ana akaachana na Inspekta Kigoe na akaendelea na safari yake kuelekea mahabusu. Inspekta Kigoe naye alibaki kumtazama Ana kwa muda, kisha naye akamfuata huku akiwa kama hajapendezwa na kile alichokuwa anazungumza Ana. Walijikuta wakiingia ndani ya mahabusu na hawakutaka kuleta habari nyingi. Walichokifanya wao ilikuwa ni kumchukua Daudi na kutoka naye nje. Walitoka naye hadi mapokezi, kisha wakamtia pingu na kuandika maelezo wapi wanakompeleka. Waliomba baadhi ya askari watakaosaidia kuwasindikiza, maana walikuwa wanakwenda mbali kidogo na mji. Kituo kikatoa askari watano ukijumlisha na wao walikuwa wanne, basi jumla wakawa wako askari ama mafande 9. Wao alikuwepo Inspector Ana, Inspector Kigoe, Shakiru na Ngowo, wakiwa wamemkamata kisawasawa Daudi aliyekuwa amepigwa pingu kwa nyuma. Hakikisheni mnakuwa makini muda wote tutakao njiani. Inspector Kigoe aliongea akiwa anagawa silaha kwa askari wengine watano. Kazi ilipomalizika walijiandaa kutoka naye nje, huku akiwa wako makini sana wasije wakaribu kazi waliokuwa wamesudia kuifanya. Zilisogezwa gari mbili ndogo na moja kubwa kiasi iliyokuwa ina muundo kama wa Noah hivi. Wale askari wengine waliingia kwenye zile gari mbili ndogo zilizokuwa ziko mbele na nyuma ya ile gari kubwa. Ilikuwa kati kati na ndimo walimoingia Inspector Ana, Kigoe, Ngoo na Shakiru pamoja na Daudi mwenyewe aliyekuwa amefungwa pingu, na ile pingu ilikuwa imeenda kufungwa kwenye chuma kilichokuwa kwenye dirisha la gari. Shakiru alikamata usukani kama kawaida yake, maana hata kwenye Mr. and Mrs. Kigoe alionekana akifanya hiyo kazi na alikuwa anaiweza kisawasawa. Ngoo alikuwa ametulia upande wa kushoto pembeni ya Shakiru akiwa na bunduki yake aina ya AK47, huko nyuma wakiwa wamekaa Inspector Ana na Inspector Kigoe wakitazamana na Daudi. Daudi alikuwa ametulia tu akiwatazama kina Ana bila kujua ni wapi alikokuwa anapelekwa. Ina maana ile mnalifanya mnaona ni jema sana eh? Daudi aliuliza akiwa anamtizama Ana na Kigoe. Funga mdomo wako wewe. Kigoe alimtuliza Daudi huku akimtandika ngumi ya shavuni. Ana ilimbidi amwahi Kigoe na kumtuliza, maana alijua fika huyu jamaa bila kumtuliza uwaga hanaga ndogo US. Tulia mkuu, muda bado wa kufanya hivyo. Ana aliongea akiwa amemshika Kigoe begani. Unatakiwa utulie na ufanye kile nitakachokueleza. Ana alimtahadharisha Daudi. Sielewi sasa mnanipeleka wapi? Na mkumbuke kwamba mimi sijafanya kosa lolote lile. Sawa, huna kosa, lakini unatuhumiwa kwa kosa la kumpiga risasi mzee Kasa. Sikufanya mimi hivyo, hiyo ni kosa kisheria kumshikilia mtu ambaye asiyekuwa na hatia. We mpuzi. Kigoe alitaka kuzungumza huku akiwa ananyanyua kitako cha bunduki na kutaka kumpiga nacho Daudi. Tulia basi. Ana alimzuia Kigoe kwake na kumkalisha chini. Mbona mtetea sana huyu mpuzi wewe? Wakati kila kitu kinaonekana kwamba ni yeye ndiye aliyefanya ile tukio. Uchunguzi bado hujakamilika, lakini uchunguzi gani tena mwingine tunaotaka ili kukamilisha ushahidi? Sheria na taratibu zote tunazijua. Sitaki kuamini kama wewe ni mgeni kwenye haya mambo. Guys, kuna tatizo kule mbele. Alisikika Shakiru akizungumza huku akipunguza mwendo wa gari baada ya kuona gari ya mbele ikipunguza mwendo. Ana na Kigoe waliacha ubishani wao na kumtazama Shakiru aliyekuwa anamshangaa usoni, wakati wenzake wakiwa wanamshangaa, huku Daudi mwenyewe alibaki ajui kinachoendelea huko mbele, maana alikuwa akionekana yupo yupo tu. Kuna nini kwani? Kigoe aliuliza akiwa anachungulia mbele. Kwa nani alisema kwamba nani alisema tuje huku? Ngowo aliuliza akiwa anageuka nyuma na kuwatizama akina Ana. Kigoe hakujibu cha zaidi, wakawa wanatizamana na Ana, kisha Ana alimgeukia Daudi na kwenda kumkunja. Naomba ukumbuke kila kitu na ndio maana nimekuleta huku. Akiwa amemkunja na kumtolea macho Daudi. Sielewi chochote mimi. Daudi akiwa anajitetea huku akiwa amekunja uso wake kwa uoga. Simamisha gari. Ana alifoka na gari ikasimama ghafla. Msafara unatakiwa kusimama. Alisikika Shakiru akizungumza na kuwapa taarifa waliokuwa kwenye gari nyingine. Shukeni kwenye gari. Ana aliamrisha huku akifungua mlango wa nyuma na kutoka huku akiwa amemkamata Daudi. Wakiwa wanashuka huku wote wakiwa wako makini na silaha zao zikiwa ziko mikononi. Ulikuwa ni mtaa uliokuwa finyu sana na ulionekana kama uko kimya na kasino nyingi. Kulikuwa kumetulia sana, huku mbele kukiwa kuna gari mbili zilizokuwa zimepakiwa katikati ya barabara na mmoja akiwa ameweka begani RPG.
Kuweni makini sana. Kigoe alimnongoneza Ngoo aliyekuwa anasimama nyuma yake. Chukua gari ya nyuma na uirudishe taratibu, kuna hatari sana inataka kutokea hapa. Ana alizungumza akiwa amemkamata Daudi begani na kumtanguliza mbele. Taratibu Shakiru akaingia kwenye ile gari ya nyuma na kuanza kuirudisha nyuma mpaka usawa wazi na kuisimamisha. Unakumbuka nini? Ana alimuuliza Daudi. Sikumbuki kitu. Okay, twende, tangulia mbele. Huku akimsukuma na kwenda mbele walikokuwa wamesimama wale jamaa waliokuwa wamefunga njia. Taratibu wote wakawa wanasogea huku wakiwa wako makini, maana kila mmoja alikuwa akihisi hatari mbele yao. Mazingira tu yenyewe yalikuwa ni hatarishi sana kwao. Hao watu waliokutana nao walikuwa ni hatari, kwa maana hawakuwa hata na roho wala sura za huruma. Walifanikiwa kuwafikia wale majamaa, lakini hawakuwa wakizungumza kitu zaidi kuwatizama tu. Daudi alipofika mbele ya wale watu akajikuta akisimama na kuwatizama usoni. Alinyanyua sura yake na kukutana na kasino moja kubwa iliyokuwa imeandikwa Night Party Casino. Daudi alitulia na kujikuta akivuta kumbukumbu kichwani mwake, huku akionekana kama kuna kitu anajaribu kukikumbuka. Ana alimsukuma Daudi mgongoni na bunduki ili apate kwenda mbele, lakini wale jamaa walionekana kukoki bunduki zao, na ndipo na wale askari nao wakawa wamekoki za kwao na kukaa standby, maana sasa kama mbwai acha iwe mbwai. Kigoe akamshika Ana begani na kumtaka aache atangulie yeye. Ana akafanya kama alivyoambiwa na Kigoe, kisha yeye akawa anamfuata kwa nyuma. Wale askari wengine watano walibaki upande wa pili walikokuwa wamepaki magari yao, alafu Ngoo na Shakiru wakiwa wamekwenda kusimama nyuma wale jamaa waliokuwa wamesimama na silaha zao. Hatimaye waliufikia ule mlango na kusimama, huku Daudi akionekana bado anashangaa lile jengo, lakini nyuma yake alikuja Ana na kusimama. Twende ndani, akiwa anamsukuma Daudi. Daudi alimtizama Ana kisha akapiga hatua mbili mbele na kukutana na walinzi wakiwa wamesimama mlangoni. Walikuwa wameshiba baraa na miili yao ilikuwa ni mikubwa, huku sura zao zikiwa zimeharibika hatari. Mikononi mwao walikuwa wamekamata silaha huku wakiwa wamevalia suti nyeusi zilizokuwa zimewaka kisawasawa. Hauruhusi kuingia na silaha ndani, alizungumza mmoja mwenye sauti nzito, aliwapa taarifa akina Ana. Kigoe aligeuka nyuma na kumpa ishara Ngoo aijie silaha zao. Haraka Ngoo akapiga hatua kwenda kuzichukua zile silaha kisha akarudi nazo alikokuwa amesimama Shakiru. Hivi hawa jamaa wanajiamini nini kwenda kuingia kwenye sehemu kama ile hatari kiasi kile? Shakiru alimuuliza Ngoo. Pale wamekutana wote wabishi waogopi kifo wale. Sasa sisi wenzao kifo tunakiogopa. Wasitoe sadaka huku nje aisee. Ngoo aliongea akiwa anatazama lile jengo la kasino huku akiwa ameshtukia kitu. Turudi nyuma. Akiwa anarudi nyuma alikokuwa amesimama wenzao karibu na magari yao. Kuna nini? Ngoo aliuliza. Kuna mtego pale umewekwa. Washenzi wale, sasa waambie tuondoke. Hapana, ngoja kwanza. Anzeni kuyasogeza hayo magari yenu nyuma, hakikisheni kwamba hilo gari kubwa linatangulia mbele kabisa na mligeuze kabisa, alafu hayo madogo muyaegeshe kwa kuziba njia. Shakiru alitoa maagizo akiwa anatizama kwenye kasino ambapo akina Ana ndio walikuwa wanaruhusiwa kuingia. Wale askari wengine iliwabidi wafanye kama walivyoagizwa na Shakiru, maana hawakujua nini maana yake, na hata wale majamaa wao wakabaki kushangaa mara baada ya kuwaona wakina Ngoo wakiwa wanageuza magari yao na kuyageuza kabisa. Haya, ingieni, jamaa aliwaruhusu. Ana alimkamata Daudi na kumfungua pingu, kisha akajifunga yeye mkono mmoja na mwingine akamemfunga Daudi, kisha wakaingia ndani na Kigoe akiwa yuko nyuma. Taratibu wakaanza kuingia ndani ya ile kasino, na usoni mwa Daudi alianza kuonesha kama kuna kitu naikumbuka baada ya kuona meza moja hivi ya kamari. Walionekana watu wengi waliokuwa wamezunguka ile meza huku wakiwa wanacheza kamari kwa kutumia karata. Walikuwa ni watu wenye pesa, maana walikuwa wamevaa mavazi ya gharama kweli kweli, huku wakiwa wamezungukwa na wasichana warembo waliokuwa wamevaa nusu uchi kabisa, yaani unaambiwa ilikuwa ni bara sana. Daudi alisimama na kubaki akitolea macho ile meza huku akiwa kama anaanza kuingiwa na hofu moyoni hivi. Ule wasiwasi aliokuwa nao moyoni ulianza kujionyesha dhahiri usoni mwake mpaka akawa anataka kurudi nyuma, lakini alikutana na mkono wa Ana uliomzuia na kumfanya asimame. Twende mbele, Ana alizungumza huku akiwa anamsukuma Daudi. Kumbukumbu yangu imeishia hapa, Daudi alijibu kwa kimtizama Kigoe aliyekuwa akimkata jicho baya la kikatili kweli kweli. Zitakurudia tu sijari. Akamtandika ngumi ya shingoni iliyomfanya Daudi ayumbe na kutaka kuangukia upande alikuwa amesimama Kigoe.
Lakini alionekana Kigoe kwenda hewani na kumtandika Daudi teke la kifua lilomrudisha Daudi usawa alipokuwa mwanzo. Kwanza zile purukushani ziliwafanya watu wote waliokuwa wakicheza kamari mule ndani na kupata vinywaji wakajikuta wakiacha walichokuwa nakifanya na kuwatazama wakina Kigoe. Kasino nzima ilikuwa iko kimya na hata ule muziki uliokuwa unasikika wakati wakiingia ulizimwa ghafla baada ya purukushani za kina Kigoe. Ana, Kigoe, Daudi wakawa wamebaki wamesimama wakiwa wanatazama wale watu waliokuwa na wao wamesimama wakiwatazama wao. Wakati wanatazama, mara akaonekana jamaa mmoja akinyanyuka na kukimbilia kwenye chumba kimoja kilichokuwa ghorofa ya juu. Pale pale Daudi akajikuta akimtazama na kumtazama Ana, kisha akataka kuzungumza kitu lakini akawa anaonekana kama anasita. Unataka kusema nini? Ana alimuuliza Daudi. Chumba kile pale kimekuja kwenye kumbukumbu zangu. Daudi aliongea akiwa anaonesha kwa kidole kile chumba. Haraka Kigoe alianza kuelekea kwenye kile chumba huko nyuma akifuatwa na Ana sambamba na Daudi. Bila hodi Kigoe alifika na kusukuma ule mlango kwa fujo na kuingia huko silaha zao zikiwa ziko hewani. Walijikuta wote watatu wakiwa wamesimama huku wamepigwa na butwaa. Mbele yao walionekana manjemba kama 8 huku akiwa na silaha sambamba na sura zenye hasira kweli kweli, utasema wameonjeshwa sumu. Kwanza kila mmoja kati ya Ana na Inspector Kigoe walibaki wameduana kuanza kama kujiuliza kwa nini walifanya maamuzi ya kuingia bila hodi. Ana akajikuta akitazamana na Inspector Kigoe huku silaha zao zikiwa taratibu zinashuka chini na Daudi akiwa amebaki kadua pia. Wale jamaa waliokuwa ndani wakaanza kukoki bunduki zao na kuwaelekezea waliokuwa wameingia ndani ya kile chumba. No, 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 no. Hupaswi kufanya hivyo, hawa ni wageni wetu, kwa hivyo wanafaa tuwakarimu tu kwa kuwakaribisha vizuri. Alizungumza jamaa mmoja aliyeonyesha jicho lake moja limeharibika. Baada ya yule jamaa kusema hivyo, wale jamaa wengine waliokuwa wameshika zile silaha walishusha, huku akiwa wanawatizama wakina Ana waliokuwa bado wamedua. Karibuni sana kwenye meza eh. Huku akiwa anakaa kwenye kiti chake. Ana alimtizama Kigoe kisha akapiga hatua taratibu kwenda pale kwenye kiti kilichokuwa mbele yake. Inspector Kigoe alipomtazama Ana aliyekuwa amekwisha kaa kwenye kiti huku akiwa hana wasiwasi kabisa, Inspector Kigoe alikaa taratibu kwenye kiti kilichokuwa pembeni ya kiti alichokalia Ana na kumuuliza kwa sauti ya chini, "Unawaamini hawa watu?" Huku akiwa anakaa kwenye kiti. "Tulia, kuna kitu hapa nakiona machoni mwao." Ana alizungumza akiwa anaweka silaha yake mezani. Nilijua tu kwamba mtakuja, maana nilijua fika kwamba Daudi fahamu zitakapoanza kumrudia atapakumbuka tu hapa. Yule jamaa alikuwa akiongea huku akiwa anamtizama Ana. Wakati yule jamaa mwenye jicho bovu anaongea na macho yake yakiwa kwa Ana, aliweza kugundua kitu usoni mwake. Taratibu alimpa ishara mlinzi wake mmoja kisha akamuinamia na kumnongoneza. Tokeni nje mkatazame idadi ya watu waliokuja nao. Sawa mkuu. Huku akisimama na kuwapa ishara wenzake. Pale pale wale walinzi baadhi walionekana kutoka nje na kuwashangaza wakina Ana waliokuwa wanajiuliza kwa nini wote waliamuliwa kutoka nje na kubaki walinzi wawili tu waliokuwa na silaha aina ya bastora mikononi mwao. Kwa makini, kuna kitu nataka kukifanya wambwa hawa. Ana alizungumza na Kigoe hali ya kuwa macho yake yapo kwa yule kiongozi wa kile kikosi. Daudi, nadhani kumbukumbu zako zishakaa sawa sasa eh? Huku akiwa anamtizama Daudi. Kuna kitu mmekosea sana. Kama kunipoteza kumbukumbu alafu baada ya muda kumbukumbu zangu ziweze kukaa sawa. Kila tunachokifanya ujue kwamba tushakifanyia uchunguzi kuanzia madhara yake na faida zake pia. Sasa nitawafanya mjutie. Daudi alizungumza akiwa anamtizama yule jamaa akiwa amesimama nyuma ya kiti alichokuwa amekaliana. Kwa hiyo mlikuwa mnahitaji nini? Maana mmetuvamia bila taarifa. Jamaa aliuliza huku akiwa anamtizama Ana. We need to know about pesa chafu. Akimaanisha kwamba tunahitaji kujua kuhusu pesa chafu. Ana alizungumza kwa kujiamini hadi Inspector Kigoe akabaki kushangaa. Pesa chafu? Jamaa aliuliza kwa mshangao huku akiwa anamtizama Daudi. Unafahamu chochote kuhusiana na hilo? Ana aliendelea kuuliza. Sifahamu, na kama mmekuja kwa ajili ya hilo swala nadhani mtakuwa mmekosea. Unafikiri utatuzia endapo tutaamua kujua ukweli? Jamaa alicheka kwa dharau huku akiwa anaseti bastora yake kwa kutumia mkono wake uliokuwa chini ya meza. Hata kabla hajamaliza kuiseti akajikuta akitandikwa teke la kifua na kwenda chini pamoja na kiti chake. Ili anataka kumtandika bastora Ana zamani sana, Inspector Kigoe akawa yuko hewani kajizungusha juu ya meza na kumtandika teke kwenye ule mkono uliokuwa umeshika bastora na bastora yenyewe ikaenda chini. Wale walinzi waliokuwa wamebaki walibaki kushangaa kile kilichotokea kimetokea tokea vipi, maana kilikuwa ni kitendo cha haraka sana.
Wakati wakiwa wanashangaa na kujiuliza, walimuona yule mwanaume yani Inspector Kigoe akiwa hewani usawa ile meza, huku akiwa anazunguka kwa teke moja lilokwenda kuwachapa vichwani wale mabwana, na yeye mwenyewe akafikia mgongo mezani. Kabla hata wale jamaa hawajamalizia lile wenge la kupigwa lile teke, wakajikuta wakichapwa ngumi kali za shingo, wakati wanaugulia maumivu ya shingo, huku mikono yao ikawa inavunjwa vunjwa na Inspector Kigoe, kisha silaha zao akazichukua yeye. Sasa wakabaki hawana cha kufanya, maana silaha walizokuwa wanazitegemea zilikuwa zimeshachukuliwa na maadui, na wenzao wengi walikuwa wamekwenda nje kuzuia baadhi ya askari waliokuwa wamekuja na kina Ana. Sasa kitimtimu kikaanza kufuka moshi kwenye kile chumba. Alionekana Ana naye akizinyuka na yule mtu, huku akiwa anazikwepa ngumi zake zilizokuwa anazitupa kwa hasira kweli kweli. Ana akiwa mwenye kasi alianza kumzunguka yule jamaa huku akiwa anakwepa makonde yake, na yeye akiwa anaachia ngumi zilizokuwa zinagusa kila kona ya mwili wa yule mwamba. Ana akiwa anamgusagusa kila kona yule jamaa taratibu kama hataki, yani unaambiwa kama hampigi kumbe ndo alikuwa anamtandika hivyo. Aliendelea kumpiga kwa kumgusagusa tu kuanzia mgongoni huku akija usawa kifuani hadi anamaliza kwa kumtandika ngumi kali iliyotua katikati ya kifua, ama unaweza kusema kwamba ngumi ya chembe. Jamaa alinama chini na kuanza kusikilizia ile ngumi kali, hakuwa na chaguo zaidi ya kutulia tu kwa muda. Wakati huo jamaa anafanya hivyo, huku upande wa pili wale jamaa waliotoka nje wakawa washaliamsha dude kwa kuwashambulia wale askari wengine waliokuwa wamebaki nje ya lile jengo. Moto ukawaka huko nje bila kujua kwamba hata huko ndani nako tayari mkubwa wao alikuwa ameshatekwa na yuko chini ya ulinzi mikononi mwa kina Ana. Wameshalianzisha huko nje. Inspector Kigoe alizungumza akiwa na koki bastola yake alizowapola wale walinzi na kuusogelea mlango. Usitangulia afande. Ana alizungumza akiwa anamsogelea inspector huku akiwa amemkamatalia yule jamaa na ile silaha alikuwa amechukua kwa yule mwamba akiwa amemwekea kichwani yeye mwenyewe. Fungua mlango. Ana alimtaka Daudi afungue ule mlango. Daudi alifungua mlango wa kile chumba na kutoka nje. Ile wanatoka tu nje ya chumba walikutana na majamaa kama wote, na wote wakiwa na silaha zilizokuwa zimeelekezwa kwao. Kwanza kila mmoja akabaki kudua, kwa maana hakuna hata mmoja aliyekuwa anatarajia kwamba mkuu wao atatekwa na kina Ana. Shusheni silaha zenu chini, la sivyo mtaweka rehani uhai wa huyu mkuu wenu. Ana alizungumza akiwa bado amemkamatilia yule jamaa. Jamaa wakajua ni utani, wakawa wanajiuliza uliza maswali vichwani mwao. Na ndipo mwanamke alitoa ile bastola kichwani mwa yule jamaa na kwenda kumtandika jamaa mwingine aliyekuwa amesimama mbele yao. Ile risasi ilikwenda kumtoboa kifua cha yule jamaa mpaka damu zikamrukia mwenzake aliyekuwa amesimama karibu yake. Watu wote wakashtuka na kubaki wakishangaa. Sio wale jamaa unaambiwa, hata Inspector Kigoe sambamba na Daudi walijikuta akishangazwa na kile kitendo cha Ana. Wakati huku ndani varangati likiwa linaendelea kwenye hicho kiwango, huko nje bado zilikuwa zikiendelea kusikika risasi zikirindima kwa fujo kuashiria ya kwamba watu wako kazini. Ana akaona kama jamaa bado hajaelewa somo, akanyosha mkono wake kwa mwingine na kumtandika tena risasi jamaa mwingine ya kifua, kisha na yeye akaenda chini. Wekeni silaha zenu chini, la sivyo mtampoteza huyo mbwa wenu. Ana aliongea kwa sauti ya ukali safari hii. Akaona wale jamaa bado wana ubishi tena, wakiweka ule ubishi baridi, huku akiwa wanamtizama mkuu wao aliyekuwa amekamatwa kabali moja matata na bastola bado iko kichwani mwake. Wakati huo Inspector Kigoe alikuwa amezikamata kisawasawa zile bunduki zake mbili, huku akiwa yuko makini akipima upepo, kama kuna lolote litatokea basi awe tayari kulikabili. Kwa hiyo Daudi yeye alikuwa ametulia tu huku akiwa ameyatoa macho utazani mvulana aliyekosea njia na kujikuta ameingia choo cha kike ama kwa wanawake wanaojiuza, na wakawa wanampetipeti bila ridhaa yake. Naongea kwa mara ya mwisho, nimesema wekeni silaha zenu chini. Safari hii mwanamke hakutaka tena utani, maana aliongea huku akiwa anabonyeza ile trigger ili kusudi apate kuiruhusu risasi itoke na kwenda kupasua kichwa yule jamaa aliyekuwa amemshikilia kama ngao yao. Hadi jamaa mwenyewe akaishia kufumba macho akijua sasa kinachofuata ni kupasuliwa kichwa chake na risasi. Wekeni silaha chini, mnangoja nini sasa? Jamaa ilibidi na yeye azungumze kwa hasira huku akiwa ameyatoa macho yake kwa ajili ya kuokoa roho yake. Jamaa aliposikia sauti kutoka kwa mkuu wao hata hawakutaka arudie tena.
Taratibu wakaanza kushusha bastola chini huku akiwa kama wana wasiwasi hivi na wakina Ana. Good boy, Ana alisema, kijana mzuri. Ana alizungumza huku akiwa anapiga hatua kusogea mbele ili kusudi washushe ngazi kuelekea nje kuliko kuwa bado kunasikika mlio wa risasi. Jamaa wakaonekana kama kubisha kupisha njia ili kusudi wakina Ana wapite, lakini mkuu wao akafoka baada ya kuminywa mbavu na Ana. Hebu pisheni mbele wapite nyie wajinga nyie, kwa sauti yenye maumivu makali kweli kweli. Taratibu wakaanza kupisha njia huku Ana akiwa ametangulia na yule jamaa akifuatiwa na Daudi aliyekuwa kama mtu asiyeelewa chochote kile kinachoendelea mitaa ile, huku nyuma yake akiwepo Inspector Kigoe aliyekuwa amewapa mgongo wenzake akiwatizama wale maadui zao wasije wakawageuka. Muda huo Inspector Kigoe mikono yake ikiwa imekamata bastola na ikiwa iko usawa na jamaa waliokuwa wako nyuma yao wakitazama jinsi wanavyoshuka ngazi. Wakati wanashuka ngazi ndo kuna jamaa mmoja akajifanya kuleta ujanja wa sungura, akaokota silaha yake ili kusudi amtandike Ana risasi ya kichwa. Kilichomkuta alijuta kupata wazo lile. Naam, huo ni mwisho wa sehemu ya pili. Bado mambo mengi kwa kweli tunahitaji kuyajua. Cha mwisho kukijua ni hapa, je, huyo jamaa alikutana na kitu gani mpaka akajuta kufanya uamuzi ule? Lakini huyu Daudi ni nani na alifanyiwa nini mpaka anawaambia wa jamaa kuzifuta kumbukumbu zake wakashindwa kuzifuta, akasema kwamba atawafanya wajute. Lakini jamaa alimjibu kwamba hata kuzifuta zikufutika, walijua kutoka mwanzo kabisa na walijua kwa nini wanafanya vile kwamba zifute afu zisifutike. Bado mambo ya kuyajua ni mengi. Hii ni simulizi ya kipelelezi bwana. Lakini naamini mpaka mwisho sehemu ya 10 basi tutakuwa tumeshajua kila kitu kuhusiana na yote yaliyotokea na yote yatakayoendelea. Mimi ni director wewe ni mtunzi ni Amani Kigoye. Tukutane katika sehemu ya 3 ndani ya simulizi Pesa Chafu. Umeona bana? Tukutane humo.